Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kati ya wasanii hawa, namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Harmonize Konde Boy. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kuna vitu ambavyo kwa kule Marekani vimekuwa havieleweki kwa namna moja au nyingine. Na chanzo cha hayo yote ni kwamba ushindani, na ndio maana sasa hivi tunaona kuna watu wamejigawa sana mpaka Marekani huko kwa ajili ya kukosoa au kuexpose nini kinaendelea katika show ya msanii fulani. Kwa mfano, kuna watu wameonyesha video zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Diamond hajajaza, na pia vile vile kuna video nyingine pia zinaonyesha Harmonize hajajaza. Yote hiyo ni kama vile ushindani umepitiliza. Sasa kutokana na swala hilo, Ray C aliweka post akidai kwamba wasanii wa Bongo wasapotiane ili waweze kufika mbali. Lakini kwa upande mwingine ukiangalia kitaalam, kwa watu ambao wanajua business ya mziki hususan kwa hapa Tanzania, basi watakuwa wanafahamu kabisa kwamba hii ndio fursa nzuri na hii ndio chachu ambayo inasababisha mziki wa Bongo Flava unapata audience zaidi, unakuwa umechangamka na unatoa burudani zaidi, na inasababisha pia kazi za wasanii zinafanya vizuri hapa Tanzania kutokana na huu ushindani ambao sasa hivi umepamba moto. So Abu Kibanga amekuja akiwa kama member wa amekuwa kama member of course wa lebo ya Konde Music au supporter wa Konde Music. Amesema maneno fulani hivi kwa ajili ya kumjibu mtu mzima Ray C. Abu Kibanga amezungumza maneno hapa, nataka umsikilize alichokisema and then tuendelee.
Dadangu Resi Rehema Chalamila, nimefurahi sana, nimeona ujumbe wako wa Instagram umempost Burna Boy akiwa na Wizkid na ukawashauri sana wasanii wa Bongo wao wanasapotiana kama wa Nigeria. Ni kweli dadangu, lakini sasa Bongo unakuta manager mkubwa kama Kiparandezi anasubutu kwenda Nairobi, anaenda backstage alafu anazima mziki. Hivi ni kweli inaingia akilini? Manager mkubwa kama yule unakuta mwisho wa siku anamposti msanii anamuita panya. Inaingia akilini kweli? Meneja mkubwa kama yule anaweza akakataa mkono wa msanii msibani, yani mbele ya like anakataa mkono wa msanii. Inaingia akilini kweli? Kwa hiyo mwisho wa siku unagundua kwamba huu mziki una chuki na kuna mameneja wakubwa ambao wanasababisha chuki kwenye mziki wetu wa Tanzania. Au vipi bana? Mbona Babu Talented hana noma bana? Babu Talented kwenye white anaweka white, kwenye black anaweka black. Mtu kama anakosea anamuita pembeni, lakini mtu kama anafanya vizuri anamsifia, kwa sababu unapomsifia msanii pia unamuongezea followers, unamuongezea. Dadangu Resi.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekisema. Sa yeye Abu Kibanga amedai kwamba wasanii bwana hawawezi kusapotiana kwa sababu hata hii issue haipo kwa wasanii peke yake, mpaka kwa mameneja. Yani mameneja nao pia wanachuki na baadhi ya wasanii. So hicho ni kitu ambacho ni kigumu sana ku roll, yani kipotee. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile kuhusiana na hii issue ya mameneja kuchukia wasanii kama vile wanavyodai kwamba Kipalandeze, sasa sijajua ni nani, lakini watu wengi sana wanadai kwamba inasemekana Kipalandeze ni Sallam SK. So Sallam SK bwana amedai, huyu jamaa amedai kwamba Sallam SK amekuwa na chuki na Harmonize, na hiyo imekuwa ni moja kati ya sababu ambazo zimefanya wasanii hawa wasiwe na ushirikiano mzuri kabisa. Sasa Baba Levo mwenyewe pia kama unakumbuka vizuri alishawahi kusema kwamba hivi vitu ni vya kijinga, yani issue ambazo anafanya Salam ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz ni vitu vya kijinga. Hebu msikilize hapa.
Mambo hayo nanili, kwanza eti mtu anamsalimia eti mwingine ashiki mkono, sasa ndo nini? Vitu vya kipumbavu, mambo ya kipumbavu hayo, mambo ya ujinga ujinga, eti beef beef za nini? Au sio bana? Kwanza mimi sioni kama kulikuwa na haja ya WCB kuwa na beef na Harmonize kwa sababu wao wamemtengeneza ili akue akafanya biashara zake, au sio bana?
Yeah, so hicho ni kitu ambacho Baba Levo pia alishawahi kufunguka kuhusiana na hiyo situation. Sasa kwa namna hii inaonyesha kabisa kwamba Harmonize hana matatizo na mtu, ila ni kama vile WCB management ndio itakuwa ina shida kidogo na Harmonize kwa namna moja au nyingine, na ni kitu ambacho kimekuwa kikishangaza watu wengi. Lakini kwa upande wa meneja wa WCB pia kuna mmoja kiongozi ambaye ni Babu Tale. Babu Tale amekuwa tofauti na amekuwa ni mfano wa kuigwa kwa mameneja wengi wa wasanii wakubwa hapa Tanzania. Akiwa kama kiongozi amekuwa akimsapoti mpaka Harmonize, Nandy na wasanii wengine ambao wako nje ya lebo ya WCB. Kama nakumbuka vizuri, kwanza kabisa Babu Tale alishawahi kumsifia sana Harmonize akidai kwamba ni mtu ambaye anapigania sana kufikisha lugha ya Kiswahili, amekuwa akipambania lugha ya Kiswahili ifike duniani yani. Ni kitu ambacho Babu Tale alishawahi kumsifia sana Harmonize kuhusiana na hiyo situation. Lakini pia vile vile mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi pale pale Wasafi alishawahi kufunguka akidai kwamba Harmonize ni msanii namba 1 hapa Tanzania.
Sasa hiki ndo kitu ambacho kimekuwa kikikera baadhi ya watu ambao wako kinyume au wanapingana kwa namna moja au nyingine na movement ambazo anazifanya Harmonize ku take over the game. Ni hivyo, hiyo ni moja kati ya sababu of course, na kama kwa ajili ya kushahidi, maana hapa hatuongei vitu tu from nowhere randomly, hapa tunakuja na fact na ushahidi juu. Hebu msikilize hapa Diva the Boss akizungumza kuhusiana na hilo.
Nampongeza sana. Huwezi kuamini Harmonize ndo msanii namba 1 sasa hivi Tanzania. Mimi ndo nimesema according to Diva the Boss.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya Diva, lakini sio tu hapo, Diva amesikika katika occasion tofauti tofauti, ukiachana tu na mitandaoni, katika mitandao ya kijamii, lakini katika event kibao Diva alikuwa akifanya interview na akifunguka kwamba Harmonize ndo msanii namba 1 Tanzania. So Diva pia alifanya tena interview nyingine pia akamsifia tena Harmonize kwamba ndo msanii namba 1. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba Harmonize kweli hana mpinzani, lakini kwa namna moja au nyingine ndio hicho kitu ambacho kinaleta chuki kutoka upande wa pili, hususan kwa mameneja kama hawa kina Sallam SK ambao hawakubali au hawataki kabisa ushirikiano na Harmonize wala chochote, kama vile sometimes huwaga wanaposti mpaka kumkashifu na kumuita panya na vitu vingine kama hivyo.
Nilisemaga msanii wangu namba 1 ni Harmonize. Narudia tena, he's my number one artist in East Africa.
Yeah, so hiyo ndo fact, habari ndo hiyo, hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa mtu mzima H Baba pia amepost hiyo akasema kwamba bwana, uliongea ukweli wa moyo wako Diva, leo unaongea uongo wa moyo wako, asante. Ila mimi nakubali sana kazi nzuri Diva. So hivyo ni vitu ambavyo vimehappen kwa namna moja au nyingine kuhusiana na hiyo situation nzima ya Harmonize Konde Boy. Diva mwenyewe akiwa kama presenter that way back, baada ya kuacha kazi Clouds, alifunguka mambo mengi sana kuhusiana na kumsifia kazi au movement ambazo anazifanya Harmonize, lakini this time around ameflip ghafla tu akabadilisha mambo na kudai kwamba Diamond ndo msanii namba 1 baada ya kupata kazi pale Wasafi. So ni mambo fulani hivi ni kama kuwa kigeugeu kwa namna moja au nyingine, lakini all in all it is what it is, mambo ndo hivyo yalivyo. Sasa hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa wewe pia ukiwa kama mdau unaungana na Abu Kibanga kwamba sosi ya hawa wasanii kuto kufanya vizuri au kuto kusapotiana kama wa Nigeria, sababu haianzii kwa wasanii, inaanzia katika chimbuko la wasanii kama vile mameneja, kama tulivyokuwa tukiona wakina Sallam SK wakiwa kama vile wanabifu kwa namna moja au nyingine na wasanii, ambapo ni kitu ambacho kiukweli kinashangaza. Ni kitu ambacho cha ajabu kidogo, hatujawahi kuonaga mameneja akiwa na bifu na wasanii hapo zamani, lakini huku Bongo mambo ndo hivyo yalivyo. Sasa ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.